Hii sio kawaida. Mbona unaniangalia vibaya mimi? Wewe ushalogwa na huyo mwanamke nini? Mimi kwani nina shida gani wewe?
Wewe mama ni mbaya sana. Umekuwa ukiniigizia kunipenda na kunijali, kumbe ulikuwa tayari kuniona na kufa. Kama pesa unazo, ni kipi kilikufanya ushindwe kunisaidia mimi? Ama kweli nimeamini, hata iweje, kama mtu hajakuzaa basi hawezi kukulea kama mtoto wake. Mamkubwa, niliishi na wewe kwa upendo sana, tena kwa upendo wote, na kukuchukulia kama mama yangu pindi tu wazazi wangu walipofariki na kuniacha na wewe. Japo nimekuwa mkubwa na naweza kujisimamia mwenyewe, lakini sikuchukua kitu chochote walichoacha wazazi wangu. Nilikuachia kila kitu. Mimi wala sina chuki na wewe, ila ninakuomba tu uchukue kila kitu kilichokuwa chako uondoke.
Oh, naomba nisamehe sana mtoto wangu, nisamehe, ni shetani tu alinipitia. Nilifanya hivyo ili ufariki wewe na hizi mali turithi mimi na mtoto wangu. Naomba unisamehe sana, nisamehe basi, mbona usemi kitu?
Mke wangu, tuondoke, twende nyumbani.
Basi Karimu alinishika mkono, hakuongea tena neno lolote, akasema tuondoke. Basi tukaondoka. Tulipofika nyumbani, kuna watu tuliwakuta pale nje kwetu. Ile kuangalia vizuri, kumbe walikuwa ni ile familia niliyowauzia mtoto. Nilishtuka sana, nilitaka kukimbia, lakini kabla sijafanya hivyo nilikuwa tayari wameshaniona. Basi mimi na mme wangu tukasogea mpaka pale, wakaanza kusema,
Umeshtuka eh? Ukutegemea kutuona hapa sio? Aha, na ulihisi hatutapajua hapa unapoishi, au labda siri yako itabaki milele. Nimekupigia mara nyingi sana kukwambia utupe mtoto wetu uliyebaki naye, lakini umekaidi. Sisi kwanza hatutaki mambo mengi, wala ushanielewa vizuri. Sisi tumekuja hapa tunataka pesa yetu, tukupe mtoto wako. Kwanza toto lenyewe linaumwaumwa, mara figo, mara nini, mara nini. Tunaomba sana utupe nusu ya hasara yetu, tukupe mtoto wako. Upo?
Ah, lakini hatukukubaliana hivyo. Mimi hiyo hela sina, ila kama nyie mmeamua
Aa, we mama, hebu nisikie kwanza. Mna uhakika tukiwapa pesa yenu mtaturudishia mtoto wetu?
Ndiyo, wewe ukitupa tu milioni 100 sisi tunawapa huyo mtoto, maana ametufanya tumefirisika sana. Kila kukicha anaumwa, anaumwa yeye tu, mara India, mara wapi. Ah, tumegairi sisi, tunataka mtoto nani, tunataka hela yetu.
He? Huyu Karimu mme wangu pesa hizo zote atazitoa wapi? Lakini naona ngoja tu nitulie nione itakavyokuwa.
Basi sawa, mimi naenda benki, nyie nendeni mkamchukue mtoto, tuje tukutane hapa hapa.
Ah, mtoto yuko hospitali hapa, inabidi twendeni wote mpaka huko hospitali.
Ni sawa tu, yote sawa. Kisha mimi nitakwenda benki, nitawakuta pale pale hospitali na nitawapatieni pesa yenu pale pale.
Basi tulikwenda wote hospitali na kisha Karimu yeye akaenda benki, mimi nikabaki pale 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 hospitali. Basi pamoja na wale ile familia ambao nilikuwa nimewauzia watoto. Basi Karimu aliporudi akarudi na pesa, aliwakabidhi na wao wakaondoka. Tulienda kumwona Melisa, yani yule mtoto wangu walimpa jina hilo Melisa. Dokta akasema,
Mtoto huyu hali yake sio nzuri, na hapa alipo
Anahitaji figo, na mtu anayeweza kumtolea ni baba yake mzazi tu au ndugu yake yeyote aliyechangia damu na baba yake. Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa mzima kabisa. Tatizo ni hilo tu, figo basi.
Ha, Mungu wangu!
Ni hilo tu dada, yaani nakuhakikishia kabisa, akipata figo huyu mtoto anapona kabisa, anakuwa mzima, hana tatizo lingine lolote, ni figo tu.
Jamani, Mungu mnusuru mtoto huyu.
Haya dada, utakapokuwa tayari basi mtanipa taarifa. Kwa heri. Mke wangu, tujaribu kumpigia simu baba yake wa huyu mtoto.
Sasa kumpigia simu haitawezekana kwa sababu namba yake sina, na hata mahali alipo wala siwezi kujua, na simjui hata ndugu yake yeyote yule. La, jamani.
Amina.
Ha, Isaac. Yaani ile kugeuka shingo tu nakutana na Isaac macho kwa macho. Kiukweli miujiza ipo jamani, na sikuamini nilichokiona. Basi akanisogelea mpaka pale na kisha tukasalimiana. Alikuwa amevaa mavazi ya wagonjwa wa hapo hospitalini. Alionekana kuchoka sana. Akasema,
Amina, bora hata nimekuona, kwa maana nilikuwa nakutafuta kwa siku nyingi kuweza kukuomba msamaha.
Usijali Isaac, basi umekuja wakati sahihi sana. Isaac, mtoto wako anakuhitaji sana, yupo kitandani, anapambania uhai wake tu, na wewe ndio mtu pekee unayeweza kumsaidia.
He, mimi? Mtoto wangu? Mtoto wangu yupi?
Basi ilibidi nimueleze kila kitu, nikampa ukweli wote jinsi ilivyokuwa mpaka nikampata huyo mtoto. Na kwa kuwa alikuwa na maradhi, anasubiri tu siku yake ifike ya kufa, basi alikuwa yuko tayari kumtolea mtoto figo. Alikubali na mtoto wake akapata msaada huo, na pia akawatambulisha watoto wake na ndugu zake na kuwaandikisha baadhi ya mali zake. Na hazikupita siku nyingi sana, Isaac alifariki, lakini pia Melissa alipona kabisa. Mimi na Karim tulisahihisha makosa yetu yote na tukaanza tena mwanzo mpya. Karim aliwalea Alaina pamoja na Melissa, yani wale watoto wangu wawili, kama watoto wake wa damu. Mungu akajalia na mimi nikapata tena mimba nyingine na kuzaa mtoto wa kiume, nikamuita Kaizen. Basi huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya inayoitwa Ilibidi Nikusaliti Ili Kuokoa Maisha Yako. Karibu tena katika simulizi nyingine nzuri inayofuata, na ninakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi mpaka mwisho wa simulizi hii. Asante na kwa heri.